I'm here to tell you, anything that swallow your soul, now after repentance, will come out of it.
Niko hapa nakwambia, chochote kilichomeza nafsi yako sasa baada ya toba kitatoka ndani yako.
Anything that swallow your soul, through adultery, through lies, through anything, will vomit your soul, will vomit your soul.
Chochote ambacho kilimeza nafsi yako kupitia uzinzi, kupitia uongo, kupitia chochote, kitatapika nafsi yako, kitatapika nafsi yako.
As long the fish, God commanded the fish to vomit Jonah, and over 3 days, yes, Jonah was vomited.
Kwa kuwa samaki, Mungu alimwamuru yule samaki amtapike Yona, na baada ya siku 3 Yona alitapikwa.
I'm here to tell you, no matter which kind of sin, God has forgiven your sin, and that God will love you.
Niko hapa nakwambia, haijalishi ni dhambi gani, Mungu amekusamehe dhambi zako na Mungu anakupenda.
Any kind of evil preaching that devil was preaching upon your life, I'm here to tell you, God, He loves you so much.
Kila aina mahubiri ya uovu ambayo shetani alikuhubiria juu ya maisha yako, niko hapa nakwambia, Mungu anakupenda sana.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Don't hear the lying of the devil.
Usiusikilize uongo wa shetani, nisikilize mimi.
Listen me. The love of God is unfailing love.
Upendo wa Mungu ni upendo usioshindwa, ni upendo usiovunjika, ni upendo usiozuilika.
Is unbreakable love. Is unstoppable love. There is no condition.
Hakuna vigezo.
God, He knows you will sin.
Mungu anajua utaona.
God, He knows you will sin.
Mungu anajua utatenda dhambi, anajua hilo.
He knows it. He did not send Jesus to the perfect people, to the weak people.
Hakumtuma Yesu kwa mtu mkamilifu, kwa watu wadhaifu.
You know why we are born again?
Unajua kwa nini tunaokoka?
We are born again because we know
Tumeokoka kwa sababu tunajua tunahitaji msaada ili tutoke dhambini.
we need help to come out from sin. I'm here to tell you, anything that swallow your soul is going to vomit your soul.
Niko hapa nakwambia, chochote kilichomeza nafsi yako kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo.
It's going to vomit your soul. It's going to vomit your soul. In the mighty name of Jesus Christ. It's going to vomit your soul.
Kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako, kinaenda kutapika nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo.
It's going to vomit your soul. It's going to vomit your soul. In the mighty name of Jesus Christ. Anything, any evil preaching, evil preaching that devil uses through your wrong, through your sin, through your falling down, I'm here to tell you right now, I command that evil, evil voice to wipe away right now.
Chochote, kila mahubiri maovu, mahubiri ya uovu ambayo shetani ameyatumia kupitia makosa yako, kupitia dhambi zako, kupitia anguko lako, niko hapa nakwambia sahihi, naamuru huo uovu, hiyo sauti ya uovu ifutike sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, I command that evil voice that is from darkness is telling you because of your sin, because of your wrong, that God don't love you.
Ninaiamuru hiyo sauti ya uovu inayotokea gizani, inayokwambia kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya makosa yako, Mungu hakupendi.
I'm here to tell you, God, He loves you and He has forgiven your sin.
Nakwambia Mungu anakupenda na amekusamehe dhambi zako.
Go to your Father.
Mwendee baba yako,
Open your mouth.
fumbua kinywa chako, mwambie Baba, nimefanya dhambi kinyume chako, nisamehe.
Say, Father, I've sinned against you. Forgive me. Immediately, I assure you, peace will dwell in you.
Haraka sana na kuhakikishia amani itaingia ndani yako, na kuhakikishia, na kuhakikishia
I assure you. I assure you. I mean, joy will dwell in you.
furaha itaingia ndani yako.
I'm here to tell you, all the preaching, even if the mouths of people, you're a man of God, you're here.
Niko hapa nakwambia, kila mahubiri, hata kama ni vinywa vya watu, wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
You're a man of God. Some of you, you give up because you have sinned.
Wengine mmekata tamaa kwa sababu mmeona mmefanya uzinzi, mmezini na washirika na dhambi mbalimbali.
You commit adultery. You sleep with your member. Different sin. I'm here to tell you,
Niko hapa nakwambia, nakwambia,
no matter how many times they will left you,
haijalishi mara ngapi watakuacha, fahamu kitu kimoja, ni kwa sababu ni swala linalokuhusu wewe na Mungu.
no one thing is all about you and God. You cannot please a human being because a human being, they want to see you doing good every time.
Hauwezi kuwapendeza wanadamu, kwa sababu wanadamu wanataka kuona unafanya vizuri kila wakati.
I'm here to tell you, God, He won't leave you.
Niko hapa nakwambia, Mungu hatokuacha.
Repent your sin.
Tubu dhambi zako, ondoa hatia, ondoa hatia.
Remove guilt. Remove guilt. It is enough.
Inatosha, inatosha, inatosha kuwa kwenye matatizo, inatosha kuwa kwenye matatizo.
It is enough. It is enough to be in trouble. It is enough to be in trouble. Yes, you are delivered.
Ndiyo, umekombolewa.
Tell your friend, God, He has forgiven my sin.
Mwambie rafiki yako, Mungu amenisamehe dhambi zangu.
Tell your friend, God, He is a merciful Father.
Mwambie rafiki yako, Mungu ni baba wa rehema, amenirehemu.
He merciful me. Yes, God is a merciful Father.
Ndiyo, Mungu ni baba wa rehema.
Tell your friend, tell your friend, I am forgiven.
Mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yako, nimesamehewa.
Tell your friend, I am forgiven.
Mwambie rafiki yako, nimesamehewa.
I can feel the love of God.
Ninausikia upendo wa Mungu, nausikia upendo wa Yesu.
I can feel the love of Jesus. Feel yourself you're a child of God.
Jisikie kuwa mtoto wa Mungu, jisikie kuwa mtoto wa Mungu, jisikie kuwa mtoto wa Mungu.
Feel yourself a child of God. Feel yourself a child of God. Yes.
Ndiyo, kumbuka
Remember, God, He loves you
Mungu anakupenda
enough to forgive you.
kiasi cha kukusamehe.
The mercy of God.
Rehema za Mungu.
God is great in his mercy.
Mungu ni mkuu katika rehema zake.
God is great in his forgiveness.
Mungu ni mkuu katika msamaha wake.
God is great in his love.
Mungu ni mkuu katika upendo wake.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shalom.
Shalom.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.